جمع الكفار علينا شر الحشود، جمع الكفار علينا شر الحشود، شرقيا غربيا بيضا أو سود، فاحفظنا يا مولانا، فاحفظنا يا مولانا، فاحفظنا يا مولانا من كل ضيق. يا الله يا الله يا الله يا الله، كيد الأعداء وأعذنا يا مولانا من كل. اللهم ادفع عنا كيد الأعداء وأعذنا يا من كل داء، واحفظنا واصرف عنا هذا واحفظنا يا مولانا من كل غي، واصرف عنا شر يا حي، واحفظنا يا مولانا من كل، واصرف عنا باغينا شر يا حي. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. جمع الكفار علينا شر جود، شرقيا أو غربيا بيضا أو سود، جمع الكفار علينا شر الحشود، شرقيا أو غربيا بيض، أما السائق والحادي فمن اليهود، فاحفظنا من
Mungu akulipeni kheri, akunyosheeni mambo yenu, ila na hekima leo za kupeleka mbele Uislamu. Shule yetu hapa inaitwa shule ya Mivumoni, shule yetu ya sekondari. Hapo walimu wanaofundisha shule hii mashallah, kila mtu si vizuri kujisifu, lakini na Yusuf.
الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya, wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول اتباع الهوى من أسباب العصيان. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia matamanio ya nafsi ndiyo kiini cha kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuiendekeza nafsi ndiyo sababu kuu ya kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, inna Allah jalla fi ulah حذرنا أن نتبع الهوى في مواضع كثيرة جدا في القرآن الكريم. حقيقة يا الله سبحانه وتعالى ametukataza na kututahadharisha tusifuate matamanio ya nafsi katika pahala pingi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Fi surati As-Sad, katika suratu Sad, khitaban linabiyihi Daud alayhi salam, anatuambia sisi pamoja na Nabii Daud pale alipomwambia wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadid lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ewe Daudi, tumekujaalia kuwa khalifa, kiongozi katika ardhi, hukumu baina ya watu kwa haki kabisa, wala usithubutu kufata matamanio ya nafsi, kwani matamanio ya nafsi yatakuja kukupelekea wewe kuwa nje ya mstari uliokuwa sahihi, utakupotosha na njia iliyokuwa sahihi. Na hakika wale waliopotea kutokana na njia ya Mola wako watapata adhabu yenye kuumiza siku ya hisabu. Ama tukija kwa kiongozi wa umma Muhammad alayhi salatu wassalam, katika suratu Al-Jathia aya ya 18 anaamrishwa au anakatazwa asije akafuata matamanio ya nafsi yake. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Pale alipompa sheria zilizokamilika na akamwamrisha awe mwenye kufuata utaratibu aliopewa na Mola wake, akamkataza kwa kumwambia wala tattabi'il hawa, wala usithubutu kufuata matamanio ya nafsi, na usifate matamanio ya watu ambao hawajui chochote katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ama katika suratu Ash-Shura aya ya 15 anaambiwa falidhalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwaahum. Na kutokana na hukumu ya Mola wako Kutokana na ilmu aliyokupa Mola wako na dini sahihi, walinganie waja wenzako katika dini hiyo. Wastaqim kama umirta, na uwe madhubuti kama alivyokuamrisha Mola wako. Wala tattabi ahwaahum, na wala usifuate matamanio yao. Ndugu Waislamu, walaqad hadharana Allahu ta'ala an nattabi'a ahwaa an-nas, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sote kabisa ametukataza tusije tukafata matamanio ya watu, tusije tukafata matamanio ya watu, pale aliposema katika Suratu Nisai aya ya 77, wala tattabi' ahwaa qaumin qad dhallu min qabl wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl, wala msithubutu kufuata matamanio ya watu ambao tayari wameshapotea. Wa adallu kathira, na wakapotosha watu wengi kutokana na matamanio yao. Wadallu an sawai sabil, na wao wakapotea kutokana na njia iliyokuwa sahihi. Ayuha almuslimun, minan nasi man ya'budu hawahu. Ndugu Muislamu, katika wanadamu au katika Waislamu wapo wanaoabudia matamanio yao. Fahinaha asbahati alhawa lahum ilaha, kwa kitendo cha kuiabudia matamanio na kuifuata matamanio kukapelekea matamanio kuwa miungu yao kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Al-Jathiyah aya ya 23 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi hukumuona yule ambaye aliyoijaalia matamanio yake kuwa Mungu wake? Kivipi basi matamanio yamekuwa kama Mungu kwake? Kwa sababu anachoamrishwa na nafsi yake ndivyo anavyofanya, kwa sababu nafsi inavyotamani yeye ndivyo anavyokuwa. Nafsi kama haitaki kuswali yeye anaitii nafsi, ndipo hapo nafsi imekuwa kwake kama Mungu. Ama katika Suratul Furqan aya ya 43 anasema, araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhim wakila. Ewe Muhammad, hivi hukuwaona hawa waliofanya matamanio yao kuwa miungu yao? Hivi wewe ndio utakuwa wakili siku ya mwisho juu yao? Ndugu Muislamu, wengi wetu isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu, tunafata matamanio ya nafsi, na ndio maana wengi wetu tunamuasi Allah jalla fi ulah. Anasema fanyeni hivi, sisi tunakwenda kinyume. Anasema msifanye hivi, sisi ndio tunafanya. Sababu kuu, ndugu Waislamu, ni matamanio ya nafsi pamoja na Iblis al-lainu akichangia katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapoingia mwezi wa Ramadhani mashetani wote hufungiwa. Ulama umma wamesema mashetani wanaofungiwa ni wale alqurana, ni wale makarini wanaosababisha wanadamu kumasi Allah, wanaowashawishi watu kutenda maovu, wote wanafungiwa. Lakini pamoja na hayo, wako watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaendelea kufanya maasi. Ukitaka kujua tatizo au sababu, fahamu ya kwamba mchangiaji mkuu ambaye ni Iblis kafungiwa, lakini kuna nafsi pale inampelekesha inavyotaka yenyewe. Inna ittibaa alhawa, hakika kuifuata matamanio, min asbabi isyani rabbil alamin, ni katika sababu kuu ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Ahzab Anatuambia waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ima yule ambaye atamuasi Mola wake na kamuasi mtume wake, hakika amepotea upotovu uliokuwa wazi kabisa. Ama katika suratul Jinn anasema waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. Imma yule ambaye atamuasi Mola wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mafikio yake ni jahannam siku ya mwisho na hukaa ndani yake milele. Ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Na msemaji anasema unamaasi Mola wako huku unadai kwamba wewe unamuogopa Mola, huku unadai unampenda mno Mola wako, wakati hapo hapo kuna maasi unayotenda. Hakika na hapa madai yako hayo yako mbali mno na akili. Lau kama mapenzi yako yangelikuwa ya dhati juu ya Mola wako ungelimtii. Na hakika siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule anayompenda atamtii na kumsikiliza. Ndugu Waislamu, ama katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakashtuka, nani atakayekataa pepo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema yeyote atakayekuwa tayari kunitii mimi hakika ataingia motoni, na atakayeniasi mimi huyo ndio aliyokataa pepo. Ni Waislamu. Ama katika hadithi nyingine, hadithun sahihun sarihun, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe tayari kufuata yale niliyokuja nayo mimi. Ukimwona mtu hayuko tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kinachomsumbua isipokuwa matamanio ya nafsi. Ndiyo iliyomcontrol, ndiyo inayomwendesha, ndiyo iliyokuwa Mungu wake. Ndugu Waislamu, walaqad qassama alquranu alkarimu an-nafsa ila thalathi aqsam. Qur'ani tukufu imeigawanya nafsi katika sehemu tatu. Fahunaka nafsun lawama, wa hunaka nafsun mutmainna, wa hunaka nafsun ammaratun bisu. Qur'ani imegawanya nafsi katika sehemu tatu. Nafsi ya kwanza inaitwa an-nafsu al-lawama, nafsi yenye kujilaumu. Nafsi ya pili inaitwa an-nafsu al-mutmainna, nafsi iliyotulizana kwa imani. Nafsi ya tatu inaitwa amaratu bisu, nafsi yenye kuamrisha watu kutenda maovu. Ama an-nafsu al-lawama imekuja katika suratul Qiyama. Qala ta'ala la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin-nafsil lawama. Anasema hapana, ninaapa kwa siku ya Kiyama na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya viapo hivi viwili. Wapo waliosema aqsama biyaumi alqiyamati wa lam yuqsim bin-nafsi lawama, ameapa kwa siku ya Kiyama na hakuapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Lakini Ibn Kathir ameleta kaulu rajih na anasema ameapa kwa siku ya Kiyama na ameapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Ndugu Waislamu, la uqsimu biyawmi alqiyama Wala wengi wetu wasiseme hapana, siapi kwa siku ya Kiyama, na wala siapi kwa nafsi yenye kujilaumu. Akajaalia lam ya pale kuwa nafyun, kwamba Mungu amekataa kuapa kwa vitu hivyo. Lakini alulamaa alajilla yaqulun inna almuqsima alayhi mata kana manfiyan jaza alityanu bila qabla alqasami. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuapia juu ya jambo ambalo zito, jambo ambalo wanadamu wamelipinga, basi kisheria na kilugha inafaa pale anapoapa aanze na lamu nafi, lamu ya kukataa ambayo ni la uqsimu, kwa sababu wanadamu walipinga siku ya Kiyama kwamba hakuna kiyama. Ndipo Allah akaleta lamu nafi katika aya zote hizi mbili. Ndugu Waislam, waruya anil Hasani annahu qal laysa ahadun fi samawati wal ardi illa wayalumu nafsahu yawm al-qiyamah. Al-Hasan anasema hakuna mtu yoyote yule katika ulimwengu isipokuwa siku ya Kiyama lazima ailaumu nafsi yake. Na Abu Qatada na Ka'b miongoni mwa wanawachuoni katika watu wa salafu salih wanatuambia ya kwamba nafsi siku ya Kiyama itajuta na kujilaumu. Nafsi itasema, itajuta juu ya maovu na itajuta juu ya kheri. Pindi mtu atakapoona salio lake katika akaunti yake ya kheri, akaja akaona ana salio ndogo, atajilaumu, kwa nini sikutumia uhai kwa kuingiza katika akaunti yangu salio iliyo nyingi kabisa. Kwa hiyo iwe isiwe, iko nafsi ambayo inatenda maovu na hapa duniani inapambiwa na matamanio, lakini akhera itakuja kujuta. Katika Suratul Furqan, miongoni mwa watu watakaojuta ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti duniani ningelifuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninapoambiwa umuhimu wa sunna, umuhimu wa kumfuata Mtume, mimi nilikuwa mpinzani wa kwanza juu ya hilo, lakini najuta kwa nini sikufuata sunna za Mtume Muhammad. Ya wailata laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani ittakhadhtu ma'a ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Najuta tena kwa nini fulani bin fulani nimemfanya duniani kuwa rafiki. Nafsi hivi sasa inakupambia rafiki yako ambaye unashindwa kumkemea juu ya maovu anayoyafanya, unashindwa kumchukua wakati wa kuswali, unamwacha kijiweni peke yake. Nafsi hiyo inakwambia, ukimwambia mtagombana na urafiki utavunjika, lakini siku hiyo utajuta, laiti kwa nini nimemfanya fulani bin fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, yeye ndiyo aliyonipotosha na njia sahihi baada ya kunijia. Ndugu Waislamu, ama alqismu athani, imma nafsi ya pili almutmainna, ndiyo nafsi ya wacha Mungu, ndio wale waliosilimu amri mbele ya Allah, ndio wale waliokuwa tayari kuingia katika Uislamu kamili kamili, ndio wale ambao wamejitahidi kadri ya uwezo wao kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pindi atakapowajia malakul maut kufata roho zao, wataambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi iliyotulizana, ewe nafsi uliyojitahidi katika ucha Mungu, nafsi iliyotakasika, fulani bin fulani, leo nafsi yako irejee kwa Mola wake hali ya kuwa imeridhia na Mola ameiridhia. Na ataambiwa ingia katika duara ya waja wangu waliowema, na ingia katika pepo yangu. Ama nafsi ya tatu ni ile iliyotajwa katika suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa kauli ya Zulaikha, yule mwanamke aliyompa msukosuko Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Nafsi ilimpelekesha hali ya kuwa mumewe ni mtu mzito, ni waziri katika nchi ya Misri. Akamtamani mjakazi wake, akamtamani mtu waliomnunua wenyewe kwa pesa zao. Nafsi ikawa inampambia Yusuf na kumfanya mume wake kwamba ni mzee, shikamana na handsome huyu mtoto. Nafsi ikampambia. Mwanamama yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Yusuf alayhi salam, lakini Yusuf alikuwa madhubuti kama jabali, haliwezi kutikiswa kwa matamanio wala upepo wa matamanio. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje katika nafsi hiyo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mukhlasin. Ndugu Waislam, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku hii ya leo ya Ijumaa na kwa utukufu wa nyumba yake hii msikitini, anijalie mimi pamoja na nyinyi kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika matendo yao. Ndugu Waislamu, Yusuf alayhi salam alipokubali kufungwa akakataa dunia yote hii, aliweza kuikandamiza nafsi yake, aliweza kuishinda nafsi yake, akawekwa ndani. Baada ya miaka Yusuf ametoka, mfalme yule akamhitaji Yusuf katika kazi zake, lakini Yusuf amekataa kutoka jela mpaka wale wanawake wathibitishe utukufu wake. Mke wa waziri yule, ndipo mfalme akaingilia kati. Baada ya kuchunguza hilo, mwanamke yule alisema kwa kinywa kipana. Katika aya hiyo Allah amenukuu na ikawa ni juzuu katika suratu Yusuf, juzuu ya 18. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi, wala siuchukuzi nafsi yangu, hakika nafsi siku zote huamrisha maovu, isipokuwa nafsi chache ambazo Allah ameamua kuzirehemu. 90% ya nafsi zetu hutuamrisha maovu, hutupambia matamanio, isipokuwa wachache ambao Allah amewajalia wao kuishinda nafsi, na Allah hatujalie sisi kuwa katika wachache hao. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu An-Nisa kwamba wale ambao tayari nafsi zao zimewashinda, matamanio imewatawala, wanatamani na sisi waumini tuwe kama wao. Katika suratu An-Nisa aya ya 27 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما, na wanatamani wale ambao waliokuwa tayari kufuata matamanio yao, wale waliofanya matamanio kuwa miungu yao, na wanatamani nyinyi muwe kama wao, mupinde, muelemee katika matamanio na dunia na uchafu wake na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fawailun thumma wailun liman tabi'at nafsuhu hawahu, ole wake kisha ole wake yule ambaye ameamua kuendekeza nafsi yake na nafsi ikawa yenye kufuata matamanio yake. Watuba thumma tuba liman naha nafsa an hawaha, na iliyoje pongezi zilioje kwa yule ambaye ataamua kuizuia nafsi yangu juu ya maovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu An-Nazi'at, فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Ima yule atakayevuka mipaka Na akatukuza maisha ya dunia kuliko akhera, akaijali dunia kuliko akhera. Fa innal jahima hiya almawa, mafikio yake siku hiyo itakuwa ni moto wa jahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ima yule ambaye ataogopa siku ya kisimamo, siku ambayo atasimamishwa mbele ya Mola wake, atahojiwa uso kwa macho, hakuna wakili wala shahidi, hakuna wa kutafsiri, wanaelewana yeye na Mola wake moja kwa moja. Atakayoogopa kisimamo cha siku hiyo na akawa tayari kuikemea nafsi yake juu ya matamanio, malipo yake sasa, fa innal jannata hiya almawa, hakika huyo mafikio yake ni peponi, na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa hao. Ndugu Waislamu, ima yule atakayeshindwa na nafsi yake mafikio yake ni jahannam. Ima yule ambaye ataishinda nafsi yake na matamanio yake, huyo malipo yake ni janna. Walaqad thabata an rasuli sallallahu alayhi wasallam fima rawahu at-Tabrani fi al-Kabir, hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabrani katika kitabu chake maarufu, kitabu kinachoitwa Al-Kabir, hadithi iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani katika kitabu chake Sahih al-Jami' ukurasa 3045. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia thalathun min al-muhlikat, mambo matatu ni katika vitu vitakavyoangamiza watu siku hiyo. Akataja kwanza shuhun mutaa, ubakhili uliotiiwa. Baadhi ya watu ni mabakhili mpaka katika jambo la Allah, na ukiona hilo ni nafsi. Nafsi inamwambia utafilisika, nafsi inamwambia ukiondoka utaacha watoto mayatima, nafsi inamwambia hapana. Nafsi hiyo hiyo inamwambia toa kwa ajili ya dunia uweze kutoka katika TBC na ITV upate kujulikana. Inampambia mambo ya haramu na inachafua mambo ya halali, anaona kwamba hayafai. Shuhun mutaa, ubakhili ambao mtu ameutii ubakhili wake. Wa hawa muttaba, na matamanio yenye kufatwa. Matamanio yuko mbele, yeye yuko nyuma. Nafsi ikisema hivyo, wallah, hivi na hivi, wallah, ni katika mambo yenye kuangamiza. Na mwisho akasema wa ijabu almar'i binafsihi, na kingine kitakachoangamiza watu siku hiyo, mtu kujisikia kuona yeye ndiyo yeye. Ndugu Islam, katika sura Al-Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na hakuna aliyepotea zaidi kuliko wote kuliko yule ambaye ameamua kufata matamanio yake na akaacha uongofu wa Mola wake. Inna ittibaa shahawat sababun litarki taat, hakika kufata matamanio ndiyo sababu vile vile kuacha taa nyingi, kheri nyingi kabisa. Hayo yamekuja katika suratu Maryam pale aliposema Allah, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja vizazi tena baada ya wale wacha Mungu waliondoka. Nini walichofanya? Wamepoteza swala tano, wamekuwa wenye kupuuza ibada ambazo Allah amewafaridhishia juu yao, na wakawa wenye kufata matamanio yao, na Allah akawa mwenye kuandalia adhabu yenye kuumiza siku hiyo. Walaqad jaa fi sahihi al-Bukhari أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. حديث يا متومة صلى الله عليه وسلم iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari. Mtume Muhammad anasema asilimia kubwa watakao kwenda motoni kwa sababu ya matamanio yao.
Kwa sababu ya kufuata matamanio. Na asilimia kubwa watakaokwenda peponi ni wale ambao wamejipinda kufanya ibada mbalimbali katika vipindi vigumu na hali ngumu walionao. Pepo inapatikana kwa uzito na ugumu na kujituma, na moto hupatikana kwa matamanio ya nafsi. Ndugu Islam, katika Suratul Mu'minun Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walau ittabaa alhaqqu ahwaahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Walau ittabaa alhaqqu ahwaahum, lau kama haki ingefata matamanio yao, haki iwe nyuma matamanio iwe mbele, basi vingeharibika mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. ولقد ذكر الإمام الطبراني في الكبير، الإمام الطبراني anapokea hadithi tena katika kitabu chake cha Al-Kabir, hadithi iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' ukurasa 3410, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa rubba mutakhawwidin fima ishtahat nafsuhu laysa lahu yawm al-qiyamati illa an-nar. Huenda kila ambaye anadumbukia pale ambapo nafsi yake inatamani, kila anayofanya na anayotenda, kila anachoamrishwa na nafsi yake na matamanio yake, huenda siku ya kiyama asipate isipokuwa ni moto tu. Wa akhiran ukhtimu khutbati bihadhihi alqissa allati jaat fi surati al-A'raf. Na mwisho kabisa, ndugu Muislam, nahitimisha khutba yangu hii kwa tukio, kwa kisa ambacho kinasisimua. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amenukuu ndani ya Qur'an katika Suratul A'raf jinsi alivyoweza kumwangamiza mmoja katika wacha Mungu zama zilizopita, mtu aliyopewa wadhifa mkubwa. Allah alimfundisha al-ismul a'zam, jina lake tukufu. Katika majina 99 kuna jina inaitwa Ismullahi al-A'zam, jina tukufu kuliko majina yote, ambayo atakayemwomba Allah kwa jina hilo Allah anampa atakale. Aliangamizwa na Mwenyezi Mungu kisa aliamua kufuata matamanio ya nafsi na kuacha bahati ya Mola wake. Na visa bora vinapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Yusuf mwanzoni kabisa Allah anatuambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Sisi ndiye tunayekuletea visa bora, visa vilivyokuwa vizuri kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika Suratul A'raf aya 175 hadi 176, aya inasema, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Wasomee habari ya yule ambaye tumemjaalia bahati tukamkabidhi aya zetu, tulimteua, tulimchagua katika zama za Nabii Musa alayhi salam. Wanawachuoni wanaikhtilafiana alikuwa katika nchi gani. Wako waliosema alikuwa katika nchi ya Yemen, na wako waliosema alikuwa katika nchi ya Israel. Na hii ndiyo kauli iliyo sahihi, ni alikuwa mwana wa Israel katika wafuasi wa Musa alayhi salam. Na Musa anajua kwamba Allah amemteua yule kuwa mtukufu katika watu wake, anajua jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Nabii Musa anapohitaji jambo katika dini anamshauri yule, Anapohitaji dua anamwambia yule awaombee. Anapohitaji kumtuma mtu kupeleka ujumbe kwa mfalme yoyote duniani anamtuma yule. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee habari za yule ambaye tumempa aya zetu. Allah kampa mwenyewe aya zake, bahati iliyoje hiyo. Fansalakha minha, lakini yeye akachagua dunia, akavua kile cheo aliyopewa na Allah, hadhi aliyopewa na Allah, akajivua yeye kutokana na aya za Mwenyezi Mungu. Alipovua tu, faatba'ahu shaitanu, shetani ndipo akamfuata akawa rafiki yake, kipenzi chake, pete na kidole. Fakana min alghawin, akawa miongoni mwa wale walioangamia. Kisha Allah akasema walau shi'na la rafa'nahu biha, na lau tungelitaka tungezidi kumpandisha daraja siku hadi siku kupitia katika aya zetu, lakini yeye hakutaka hilo. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye amedhani ya kwamba ataishi katika dunia milele, akaikombatia dunia pale alipopewa maslahi mazito ya kidunia. Wattabaa hawah, na akafata matamanio yake. Baada ya hayo hukumu ya Allah iliyokuja, famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake Allah amemgeuza kuwa kama mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, mbwa akibebeshwa mzigo ulimi uko nje, yeye anahema tu. Asipobebeshwa mzigo ulimi upo nje, yeye anahema tu. Ndivyo Allah alivyomfanya. Ulimi wake ukawa mrefu zaidi na kujitokoa na kujitokeza, na ukawa juu ya kifua chake, anahema kama mbwa muda wote. Ndiyo Allah zawadi aliyompa baada ya kukataa zawadi bora na kufata matamanio ya nafsi yake. Jina lake anaitwa Bal'am, na baadhi ya wanawachuoni wameongeza alif wakamwita Bal'am ibnu Aura, ndio jina lake. Mmoja katika masiku Nabii Musa alimtuma Yemen katika mji wa Madian kwenda kwa mfalme yule aliyevuka mipaka, akamwambia nenda kamfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu na awe tayari kunifuata mimi mtume wa Mwenyezi Mungu Musa. Aliaminiwa na mtume wa Mungu, aliaminiwa na Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini akachagua dunia. Alipofika huko, yule bwana akamwambia achana na Musa, njaa inamsumbua, njoo sasa nikupe dunia. Ni mfalme wa mji mzima. Alimtafutia villa miongoni mwa mavilla za kisasa, akamwambia hii ya kwako, najua kule kwa Musa unakaa katika nyumba ya udongo, tulia katika nyumba hii, wahudumu mbalimbali watakupa kukuhudumia. Akapewa dunia, akakubali kuikombatia dunia, na hatimaye akawa mfuasi wa yule mfalme na kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Musa alayhi salam alipopata habari hiyo na akahakikisha hivi ndivyo ilivyokuwa, alichofanya aliandaa jeshi kwenda kulivamia mji wa Madian na mfalme wao pamoja na yule aliyeusaliti Uislamu. Hawa ndio wanaitwa mashehe wa dunia, na wapo wengi mno katika dunia waliokuwa tayari kuuza Qur'ani tukufu kwa thamani ya dunia, na wamesahau kwamba hawa viongozi wa kidunia wana tabia moja, wanawatumia pale ambapo ana jambo lake, jambo lake likiisha anatupwa kama mbwa. Na mifano wenyewe mnajua. Dar es Salaam hii tunao mashehe kama hawa waliofika hatua wakaunga mkono Mtume Muhammad asifiwe ndani ya nyimbo za mziki, wakaunga mkono aya za Qur'ani ziingizwe katika miziki kwa ajili ya kuwahimiza watu waepukane na ukimwi, na wakatoa fatwa mbalimbali kwamba Uislamu unasema sawa sawa tu, wakati mawaidha bora ni Qur'ani, haikuacha kitu.
Kama sote tungekuwa tayari kusimama juu ya manabir za Ijumaa kukemea haya, wallahi hayo yangekwisha. Tumeshindwa kuyakemea hayo, tumeshindwa kuwazindua raia na Waislamu kwa ujumla kupitia katika Qur'ani. Tuje tuwazindue kwa ajili ya Bongo Flava? Haiwezekani. Ni mashekhe wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama, na hivi ndivyo anavyosema mshairi wa Dar es Salaam. Wallahi imefika hatua mashekhe wa Dar es Salaam wakimwona shekhe chupukizi wanamchukia, hawataki wenzao wafanye harakati katika Uislamu, wanafanya vitimbi mbalimbali. Na Allah anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wapo wengi waliouza dini yao kwa thamani ndogo ya dunia, nafsi ikawapambia. Ukimkamata fulani umemaliza kila kitu. Nafsi haisemi mkamate Allah mmiliki wa dunia, umemaliza kila kitu. Nafsi inamwelekeza mwanadamu mwenzie anayekwenda chooni kila siku, mkamate. Nafsi haimwambii mkamate Allah, hao wote watakuja kwako. Kabla sikumalizia kisa hichi na kupeni kisa kingine, moja katika zama zilizopita, mfalme mmoja alikuwa anamiliki mali. Mmoja katika masiku alifurahi, akawakusanya wafanyakazi wake wote na akawaambia, hakika mimi siku ya leo nimefurahi mno kupita kiasi. Nachosema kila mmoja aingie katika kiwanda changu achague atakalo. Kafungua milango yote, vitu anavyomilika, beba unavyojua wafanyakazi wote. Leo nimefurahi mimi mfalme. Watu wanavamia, huyu kaokota mafriji, huyu kakaokota hiki, huyu hiki. Mfanyakazi mmoja wa kike alitulia tu yeye. Anapoulizwa anasema malizeni tu, mkimaliza nyinyi naingia mimi. Anaambiwa huenda ulichokusudia akaja akawai mtu akachukua. Anasema hapana, ninachotaka mimi hakuna mtu yoyote anaweza akachukua. Wote hamuoni hilo. Wamemaliza wote. Mfalme anamwambia haya, mwanamke huyu mwenye vituko anataka sote tumwangalie anavyochagua, tumwachie. Binti akamwambia mfalme, rudia kauli yako, leo nimefurahi, chochote kile atakayeomba mimi nampa. Kweli mfalme? Akasema kweli kabisa. Akamsogelea na akamshika kichwa, akamwambia ninakutaka wewe uwe mume wangu. Hamna budi, na wafalme ndo zao mambo hayo. Mfalme akawa mwenye kumuoa. Alipoulizwa siku ya harusi, hikma yako ni nini? Akasema wote mmechagua vitu, na hakika miaka miwili ni mingi, vitakwisha vile vitu, starehe ya muda mfupi tu. Lakini mimi nimeamua kumshika yeye mfalme, ambaye si rahisi mfalme kukaa na njaa hata siku moja, kwa kuwa nitakuwa mke wake milele, nimo ndani ya bahari ya neema. Sasa ameamua kumchagua mfalme, na wahusia na nyinyi siku zote mchagueni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anamiliki vitu vyote, chochote mnachotaka atakupeni. Sasa wengi katika mashekhe na madai mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam, wallahi tuko tayari kupindisha mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuridhisha wanadamu wenzetu, mashekhe wa kidunia. Na ndio maana utakuta hatuna umoja, hawapendani wao kwa wao, kila mmoja anataka kumpiga mwenzake vijembe. Na Ibn Qayyim ananikumbusha kauli nzito katika kitabu chake Saidul Khatir, ukurasa wa 21 pale aliposema: taamaltu at-tahasuda baina al-ulamai faraitu man sha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Nimetafakari Juu ya mashekhe kugombana, kuhusudiana, kuwekeana chuki, nimegundua chanzo chake ni kupenda dunia, kwani mashekhe wa akhera hata siku moja hawachukiani, bali wanakumbatiana na kuwa karibu. Ndugu Waislamu, shekhe huyo kidunia, angalia mambo aliyofanya. Alikabidhiwa toto zuri, kakubali. Kakabidhiwa majumba, mafarasi, walinzi, na mfalme akamwambia, kama ulikuwa naibu wa Musa mlala hoi, leo naibu wangu mimi mfalme wa wafalme. Akajisahau. Musa alayhi salam akaandaa jeshi kwenda kulivamia na kuwavamia wote kwa ujumla. Walipopata habari Musa anakuja, wakamuomba, tumia jina aliyokupa Allah, Ismullahi al-Azam, umwombe Allah kwa jina hilo mwangamize Musa na watu wake. Inna Musa hadid, Musa ni kama chuma, Musa ipo ngangari, wakituvamia watatumaliza yeye na jeshi lake. Wallahi alithubutu kunyanyua mikono bila ya haya, bila ya hata kumwogopa Mola wake, amwangamize Musa asiwafikie yeye na jeshi lake, Allah awaangamize kwa kutumia aya zile zile alizopewa ambazo yeye alijivua nazo. Lakini angalia vituko vya Allah naye, maana naye ana vituko vizito tena. Nini amefanya Allah? Kila anapoomba dua mbaya juu ya Musa, ulimi unakataa, anamwombea Musa dua nzuri na ushindi, mpaka wakataka kumvamia. Wewe unafanya maksudi? Asema wallahi sifanyi maksudi, hakika ya Musa ni mtukufu kuliko mimi. Mimi Mungu amemteua tu kuwa mcha Mungu na walii, lakini Musa ni nabii, anazungumza na Mola wake. Ulimi unakataa. Ewe Mwenyezi Mungu, badala ya kusema angamiza Musa na jeshi lake, anasema ewe Mwenyezi Mungu anusuru Musa na jeshi lake. Ulimi unakataa. Na kwa nini usikatae? Ulimi umeumbwa na Allah na ndiye anaujalia utamke kama anavyotaka yeye. Ndipo sasa akawa anaangamiza watu wake kwa dua hizo. Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu aliyompa wanadamu wote walishuhudia, na mimi na wewe tunashuhudia ndani ya Qur'ani aya ya 175 hadi 176 katika sura Al-A'raf. Baada ya kujivua na aya zangu, akafuata matamanio ya nafsi, akaona amefika duniani, ameridhika na zawadi aliyopewa, akaona mimi nitaishi milele. Anasema nikamfanya mfano wake kama mfano wa mbwa. Ukimbebesha mzigo huhema na ulimi nje, usipombebesha huhema na ulimi nje, naye ulimi wake kama anavyosema Ibn Kathir na Allah anavyothibitisha, akawa ulimi uko juu ya kifua chake umejitokeza zaidi, anahema muda wote kama mfano wa mbwa. Ndugu Waislamu, tujitahidi kuipiga vita nafsi zetu na matamanio ya nafsi, ndiyo kiini cha kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika kuzidhibiti nafsi zetu na matamanio yetu. Ikiwa Mtume Muhammad alikuwa anaomba, anasema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, ithibitishe moyo wangu katika dini yangu, katika dini yako. Na alikuwa anasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ewe Mola nisaidie ili nikushukuru ipasavyo, nikuabudu ipasavyo na nikudhukuru ipasavyo. Alikuwa anataka msaada wa Mungu juu ya haya yote. Mimi na wewe hatuna budi kutaka msaada wa Allah juu ya kila jambo, na aiongoze nafsi zetu na matamanio yetu katika njia iliyonyoka. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa falhawa ma zala fattana. Ewe nafsi, fanya haraka kabisa kutubia, hakika umauti upo karibu kabisa. Ewe nafsi, jitahidi uzipinge matamanio ya nafsi yako, hakika ya matamanio haiachi kukupa wewe mitihani na misukosuko. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma akrimna wala tuhinna, Allahumma irfa'na wala tad'na, Allahumma a'tina wala tahrimna, Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma athirna wala tu'thir alayna, Allahumma anta ta'lamu a'da'ana 'adada فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد شباب الإسلام، اللهم واهد بنات الإسلام، اللهم واهد إخواننا، اللهم واهد أولادنا، اللهم وردنا إلى القرآن ردا جميلا، وردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.